Na mtazamaji wa 255 Gospel TV, hii hapa ni Ibada Live unaitazama kutoka jiji la Dodoma, na sasa hivi tuko katika kanisa la Pentecost Holiness hapa jijini Dodoma. Karibu ili uweze kutufuatilia. Awali ya yote tutawakaribisha waimbaji kutoka The Heart of Praise, watatupa wimbo mmoja, halafu baadaye nitakuletea mtumishi wa Mungu anaitwa Lilian Connell Kabigumila ili aweze kukuletea ujumbe wa neno la Mungu wa siku ya leo. Ninaamini kabisa utabarikiwa. Endelea kubaki na sisi.
Thank you, Jesus. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Anastahili heshima na utukufu Bwana. Yes, Lord. We humble before your presence, O Lord. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalume wako uje kwetu. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalume wako uje kwetu. Come on, praise. Baba yetu wa mbinguni, jina lako Bwana,
Jina lako litukuzwe, ufalume wako uje kwetu.
ufalme wako uje. Yes, Lord. Baba yetu,
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe,
yeye ni baba wa wote wenye mwili. Jina lako mfalme wa wafalme, mfalme
ufalume
wa
wako uje kwetu.
Baba yetu, Baba yetu wa mbinguni, jina
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalume
la Bwana Yesu litukuzwe, mfalme ufalme wako
wako uje kwetu.
wetu. Baba yetu, Baba yetu
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalume wako uje kwetu.
wa mbinguni, jina lako Bwana Yesu litukuzwe. Ufalme wako. Somebody worship Baba yetu
Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalume wako uje kwetu.
wa mbinguni, jina lako ufalme wako wastahili Baba, sifa, sifa zote Bwana Yesu, hakuna, hakuna
Wastahili sifa zote Yesu, hakuna kama wewe.
wastahili Baba, sifa zote Baba, hakuna, hakuna.
Wastahili sifa zote Yesu, hakuna kama wewe.
Come on, somebody. Wastahili Baba,
Wastahili sifa zote Yesu,
sifa zote Jehova, hakuna, hakuna, hakuna.
Amen.
hakuna kama
Ah,
Amen. Hao wanaitwa The Heart of Praise kutoka hapa jijini Dodoma. Na mtazamaji unatazama 255 Gospel TV. Na mimi ambaye leo niko hapa kama mtangazaji au kiongozi wa ibada hii naitwa Lucas Gordon Kitambi, na nilikutaarifu kwamba nitakukaribisha au nitakuletea mtumishi wa Mungu Pastor Lilian Cornel Kabigumila kwa ajili ya neno la Mungu. Sasa ninakuomba ukae tayari kwa ajili ya kumsikiliza Pastor, na ujumbe mzuri sana kwa ajili ya maisha yako. Ana ujumbe mzuri sana kwa ajili ya hatma ya maisha yako. Karibu sana Pastor Lilian Cornel Kabigumila kutoka kanisa la ABC Global.
Nakusalimu katika jina la Yesu, mpenzi mtazamaji wa 255 Gospel TV. Nina neno la uzima ambalo Bwana Yesu amenipa kwa ajili yako wakati huu, na kichwa cha somo tunakwenda kujifunza kinasema utambulisho wa mwamini. Neno la Mungu linasema kitabu cha Petro wa kwanza sura ya ile ya kwanza mstari wa 23 kwamba kwa kuwa tumezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa mbegu isiyoharibika ambayo ni neno la Mungu. Maana yake baada ya kuwa umeokoka, kila mmoja umezaliwa mara ya pili, na neno la Mungu linasema umezaliwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo unakuwa na utambulisho mpya kama mwana wa Mungu baada ya kuzaliwa mara ya pili. Lakini pia kusoma Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18, neno la Mungu linasema kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la uzima, kwa neno lidumulo hata milele. Maana yake kila mwamini baada ya kuwa umempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umezaliwa kwa neno la Mungu. Na kama umezaliwa kwa neno la Mungu, tunatarajia utambulisho wako kubadilishwa. Maana yake hautambulishwi tena kwa namna ya dunia hii, hautambulishwi na elimu yako, hautambulishwi na umri wako, hautambulishwi na kazi yako, hautambulishwi na mwonekano wako wa nje, hautambulishwi na jinsia yako. Kinachokutambulisha ni neno la Mungu ambalo limekuzaa mara ya pili. Na hii ndiyo raha ambayo tunaipata baada ya kuwa tumeokoka. Maana yake inawezekana zamani uliwahi kuwa mwizi, inawezekana ulikuwa maskini, inawezekana watu walikuwa wanakudharau kwa sababu ya mwonekano wako, lakini neno la Mungu linasema ya kwamba tumezaliwa mara ya pili. Baada ya kuzaliwa mara ya pili, neno la Mungu linasema Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maana yake kama amekuwa mapya na utambulisho wako umekuwa mpya. Sasa nataka nikupe baadhi ya utambulisho wako, nikwambie kwamba wewe ni nani, unatambulika kama nani baada ya kuwa umeokoka, baada ya kuwa umezaliwa mara ya pili unatambulika kama nani? Kitu cha kwanza unatambulika kama mwana wa Mungu. Neno la Mungu linasema kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Baada ya kuwa umempokea Yesu, umekubali kuzaliwa mara ya pili, unapewa uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Lakini kile kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba ya kwamba sisi tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Maana yake wewe ni mwana wa Mungu. Huu ni utambulisho wako, sio tena mwana wa mtu fulani. Hautambuliki tena kwa nafasi ya baba yako yule aliyekuzaa kibinadamu. Hapana, wewe ni mwana wa Mungu. Maana yake una haki sawa na ile ambayo anaipata Kristo Yesu kwa Mungu Baba. Wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuanzia leo unaweza kutembea kwa ushujaa ukijua kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Lakini jambo la pili, utambulisho wako mwingine wa pili, kuna utambulisho mwingi, lakini walau kwa sehemu napenda ufahamu haya mambo ya muhimu, ya kwamba utambulisho wako wa pili, wewe ni ukuhani wa kifalme, ni uzao mteule, taifa takatifu, mtu wa milki ya Mungu. Neno la Mungu linasema waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 kwamba bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, Taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu. Baada ya kuwa umezaliwa mara ya pili, utambulisho wako unabadilishwa. Wewe unakuwa ukuhani wa kifalme. Maana yake una haki kama za mtoto wa mfalme. Wewe unakuwa, kwa Kiingereza wanasema prince and a princess. Kama ni wa kiume unakuwa mtoto wa mfalme, prince. Kama ni wa kike unakuwa princess. Una haki ya kupokea vile vitu vya kifalme kutoka kwa baba yako. Na ukisoma Ufunuo wa Yohana ile sura ya 5 mstari wa 9 na 10, neno la Mungu linasema kwamba mbinguni wanainama mbele za Mungu, wanainuka wanasema, unastahili mwanakondoo wa Mungu uliyemnunulia Mungu watu, uliyechinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha na watu wa kila jamaa, ukawafanya kuwa ukuhani na wafalme kwa Mungu wetu. Maana yake sisi ni ukuhani wa kifalme. Mungu ametufanya kuwa makuhani, ametufanya kuwa wafalme baada ya kuzaliwa mara ya pili. Ndio maana tunaweza kuwa na ujasiri tukienda mbele za Mungu kuomba. Hakuna mtoto wa mfalme anaweza kuomba mbele za baba yake akamnyima kile kitu. Kwa hiyo baada ya kuwa umeokoka, baada ya kuwa umezaliwa mara ya pili, umekuwa ukuhani wa kifalme, taifa, sio mtu mmoja tena, umekuwa taifa. Mungu anakuona kama taifa. Mungu anasema wewe ni taifa, tena sio tu taifa, taifa takatifu. Kwa hiyo kuna namna Mungu anakutambua. Kuanzia leo usianze kujichukulia kama watu wanavyosema kuhusu wewe. Hautambulishwi na mwili wako kwamba wewe ni bonge, hautambulishwi na wembamba kwamba wewe ni mwembamba, hautambulishwi na uinjinia. Hayo yote yanaweza yakapita, lakini kila Mungu alichosema kuhusu wewe hakiwezi kupita kamwe. Haleluya. Jambo lingine, Mungu anakutambua kama nani? Nataka ufahamu haya mambo kwa sababu usipoyafahamu shetani atatumia hii nafasi kukuonea. Shetani atatumia nafasi kukandamiza kwa sababu hautajua wewe ni nani. Lakini siku ukianza kujua utambulisho wako, unatembea kwa ujasiri, unatembea kwa ushujaa, ukiwa unajua kwamba Mungu anakutambua kama nani na anakuchukuliaje. Kwa hiyo Mungu ameweka kila kitu mikononi mwetu. Mungu kuna namna ambavyo ameshatuonesha mwanga kwamba sisi ni kina nani. Kinachotupasa ni kuchukua hatua, kuanza kufurahia maisha, kuanza kumiliki pamoja na Kristo Yesu, kwa sababu kuna namna Mungu ameshatutambulisha, kuna namna Mungu ameshasema kuhusu sisi. Jambo lingine kuhusu utambulisho wako, wewe ni nuru ya ulimwengu na wewe ni chumvi ya dunia. Kazi ya nuru ni nini? Ni kuleta mwanga mahali penye giza. Maana yake wewe umebeba majibu ya wengi, wewe umebeba suluhu ya wengi, wewe ni mtu ambaye unapaswa kuleta ladha kwenye maisha ya watu wengine, kwenye dunia yako. Wewe ni mtu ambaye ni wa tofauti. Neno la Mungu linasema kile kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 15, ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Maana yake sisi we are carrying solutions, tunabeba majibu, solution carriers. Yaani sisi hapa ndio tuna majibu ya dunia yetu. Sisi ndio tunapaswa kuleta mwanga kazini, kwenye ndoa, kila mahali tunapokuwa lazima kuwe na utofauti, kwa sababu ndivyo Mungu alivyotutambulisha. Glory be to God. Hallelujah. Basi praise team atatupa wimbo, na baada ya hapo nitakuja kuomba kwa ajili yako kwamba kuanzia leo, kama ulikuwa unajichukulia kawaida, kama ulikuwa unajiona mnyonge, neno la Mungu linasema kitabu kile cha Yoeli sura ya 3 mstari wa 10 kwamba aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Nataka kuanzia leo badilisha ukiri wako, kwa sababu utambulisho wako umebadilishwa. Haleluya.
Haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Na kwa kuwa sasa ni wana wa Mungu, tunatakiwa kuondoa hofu na mashaka. Nyimbo zetu za wokovu katika namba 71 inasema, e rafiki, shaka zako zipeleke kwa Yesu. Haleluya. Come on. Oh. E rafiki,
Rafiki, shaka zako zipeleke kwa Yesu.
zipeleke Oh, anaye
Anayemwamini yeye atatahayarika.
atata E rafiki,
Rafiki, shaka zako zipeleke kwa Yesu.
zipeleke Ziungame
Ziungame dhambi zako, utakaswe kwa damu.
utakaswe, yeye akuvike,
Akuvike haki yake, akufikishe kwake.
ziungame
Ziungame dhambi zako, utakaswe kwa damu.
utakaswe, akuvike,
Akuvike haki yake, akufikishe kwake.
ana
Namwamini, namwamini, namwamini Mwokozi.
namwamini, naamini, naamini ai neno la
Naamini, naamini neno lake la kweli.
namwamini,
Namwamini, namwamini, namwamini Mwokozi.
sina mashaka moyoni mwangu, nami
Naamini, naamini
X X X X X.
neno lake la kweli.
Unaweza kucheza mbele za Bwana. Aha, aha, waza. Oh ye Baba. Ai, X X X X. Ninamwamini Bwana. Ay, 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 ay. Oh. Oh, namwamini.
Namwamini, namwamini, namwamini Mwokozi.
Come on, Pastor. Namwamini. Naamini, naamini.
Naamini, naamini
Neno lake. One more time, one more time.
lake la kweli.
Oh,
Namwamini, namwamini, namwamini Mwokozi.
namwamini. Hallelujah, hallelujah.
Naamini, naamini neno lake la kweli.
Haleluya, haleluya. Wow. Hakuna kitu kingine cha thamani ambacho unaweza kufanya kwenye maisha yako kama kumwamini Yesu. Nataka niombe na mtu ambaye anasema ninataka na mimi niwe na utambulisho kama ambavyo nimesikia. Kumbuka huu utambulisho ni maalum kwa ajili ya watu ambao wamezaliwa mara ya pili. Maana yake kama haujampokea Yesu, haujakiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Neno la Mungu linasema Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10 kwamba kwa maana ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kwa sababu kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu, na kwa moyo mtu uamini hata kupata haki. Kwa hiyo lazima uchukue hatua ya imani ya kukiri kwa kinywa chako ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kama uko tayari, fuatana na mimi kwa maneno haya. Sema, mpenzi Yesu, kuanzia leo ninakukubali, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nisamee dhambi zangu zote, niandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo ninakupa maisha yangu katika jina la Yesu. Asante kwa kunisamee, asante kwa kuniweka huru katika jina la Yesu. Amen. Kama umefuatana na mimi kwa sala hii fupi, tayari umeshaokoka. Hongera sana kwa kuokoka, umefanya maamuzi mazuri, hautajuta. Majina yangu naitwa Pastor Lilian Cornel Kabigumila, ni mchungaji wa kanisa la Assembly of Believers Church Dodoma, linapatikana. Na mawasiliano yangu ni 0759 50 89 33, 0759 50 89 33. Naomba nitamke neno la baraka kwa ajili yako, nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa uaminifu wako na fadhili zako. Neno lako linasema, tazama ni pendo la namna gani ulilotupa tuitwe watoto wako na ndivyo tulivyo. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mtoto wako aliyefuatilia kipindi hiki. Bwana Yesu, ninaomba uendelee kuwaneemesha na kudhihirisha kila ahadi ambayo umeahidi kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Ule utambulisho ambao umewapa Bwana Yesu ukawe dhahiri na halisi kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja. Asiwepo wa kushuka moyo, asiwepo wa kujidharau, asiwepo wa kukata Kila wakati watakapokumbuka yale mambo mazuri ambayo umeyafanya kwa ajili yao kupitia kazi yako nzuri ya msalaba, wainuke na kusimama tena katika jina la Yesu Kristo. Baraka yako iwe kwa mmoja mmoja kama ambavyo wamefuatilia kipindi hiki, usiwache wala kuwapungukia katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Amen. Amen, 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 amen. Now, mtazamaji wa 255 Gospel TV, mpaka kufika hapo tunafika tamati ya kipindi hiki cha Ibada Live, na zaidi ya yote tunakushukuru wewe. Kama bado hauja subscribe YouTube channel yetu, basi unaweza ukafanya hivyo. Lakini kama wewe ni mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, mtume, nabii na unaweza pia kufanya kazi na sisi, basi unaweza ukatuandikia comment yako hapo na sisi tutaitazama, kwa maana ya kwamba tuweze kuwasiliana wewe. Na zaidi ya yote pia unaweza ukanifollow katika akaunti yangu ya Instagram kama I am Kitambi, lakini katika ukurasa wangu wa Facebook naitwa Lucas Green, na Twitter nafahamika kama I am Kitambi. Asante na siku njema.
Haleluya! Hebu tupige makofi namna hiyo. Atukuzwe, apewe sifa Bwana.
Yeye ni mwema.
Woza woza. Atukuzwe, apewe sifa.
Yeye ni mwema.
Woza. Oh, yeye ni mwema.
Yeye ni mwema.
Yeye ni mwema. Chuba, chuba.
Yeye ni mwema.
Apewe, apewe.
Apewe sifa Bwana. Yeye ni mwema.
Oh, yeye ni mwema.
Yeye ni mwema.
Yeye ni mwema.
Yeye ni mwema.
Atukuzwe,
Atukuzwe, apewe sifa Bwana.
apewe.
Yeye ni mwema.
Oh, yeye ni mwema.
Yeye ni mwema.
Woza, woza.
Yeye ni mwema. Atukuzwe, apewe sifa Bwana.
Ewe, ewe.
Yeye ni mwema.
Oh, yeye ni mwema.
Yeye ni mwema.
Yeye ni mwema Baba.
Yeye ni mwema.
Thank you Lord, thank you Lord.
Atukuzwe, apewe sifa Bwana.
Ewe,
Yeye ni mwema.
yeye ni mwema. Hallelujah, hallelujah. Yesu ni mwema, hallelujah. Glory be to you Lord.